Namba ya NIDA kutumika badala ya kadi ya bima kupata matibabu. Mafunzo ya huduma za afya yaleta matokeo chanya nchini Kenya. Timu ya volleyball ya Chuo Kikuu cha Iringa ivimbia Mkwawa. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari, utakuwa na mimi Eda Mwanansolo. Waziri wa Afya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Ramadhani Mabuda amesema mfumo wa kutumia namba ya NIDA badala ya kadi ya bima ni tamko kutoka serikalini, hivyo utakuwa mfumo endelevu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wenye umri wa kuanzia miaka 18. Mwanahabari wetu Imelda Bahati ana taarifa zaidi.
Akizungumza na UoI Digital, waziri huyo ameeleza kuwa mfumo mpya wa kutumia NIDA namba badala ya kutumia kadi ya bima kupata matibabu inalenga kuondokana na usumbufu wa kuwa na mchanganyiko wa vitambulisho vingi.
Wale wanafunzi ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea wamehama kutoka kutumia vitambulisho vya NHIF na sasa hivi wanatumia namba zao za NIDA na wanahudumiwa kupata huduma zao za afya kwa maana ya bima ya afya kwa kutumia bima kwa kutumia hizo namba za NIDA. Kwa hiyo swala la kwamba wanafahamu, kuna uwezekano kuna wachache pengine ambao hawafahamu, lakini kimsingi watu wengi tumewafahamisha, tumefanya vikao na CRs wa madarasa yote, lakini pia tumetumia magrupu ya WhatsApp na mitandao mbalimbali ya kijamii kuwafahamisha kwamba tumehama kutoka kutumia vitambulisho vya NHIF na sasa zinatumika namba za NIDA. Mfumo huu ni endelevu. Mfumo huu ni endelevu, unaendelea kuboreshwa na ni mfumo mzuri sana, unapunguza watu kutembea na mizigo ya vitambulisho. Basi watakuwa na kitambulisho kimoja hicho cha NIDA ambacho pia akifika hospitali atahudumiwa nacho kama bima ya afya.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamesema kutokana na mfumo huu wa kutumia NIDA namba kupata matibabu utakuwa ni mzuri kwa sababu utakutambulisha wewe mwenyewe na taarifa zake ni za ukweli.
Unarahisisha mtu kuwa na vitambulisho vile vingi, labda mtu anakuwa na kitambulisho sijui cha chama sijui cha nini, hiyo inasaidia kupunguza kuwa na vitambulisho vingi. Halafu inasaidia kwamba hata vitambulisho visipotoka unaweza ukatumia ile NIDA yako kwa matibabu zaidi.
Yani inakutambulisha wewe kama wewe, tofauti na kwamba taarifa zingine zinakuwa forgery, unaona. Kwa hiyo ni rafiki kwa sababu wewe ambaye unaweka kidole chako ndio wewe mhusika, tofauti na pale ambapo mtu atakuwa anatumia NIDA au taarifa zako kupata matibabu yake. Lakini wewe kwa kutumia huu mfumo huu ndio wewe kabisa inakutambulisha wewe kama wewe, na unapata taarifa nani matibabu yako kama wewe kama wewe.
Haya ndiyo baadhi ya maoni waliotoa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kuhusu mfumo mpya wa kutumia NIDA namba kwa ajili ya matibabu badala ya kutumia kadi ya bima. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu Iringa, langu jina Imelda Bahati, UoI Digital.
Wahadhiri wa masomo ya biashara na ujasiriamali Chuo Kikuu cha Iringa wametangaza kuanzisha mafunzo ya biashara kwa wanafunzi wanaosoma masomo hayo ndani ya chuo hicho pamoja na wafanyabiashara wa nje ili kuongeza ujuzi na wa biashara na ujasiriamali. Hadija Matende ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, mhadhiri wa masomo ya biashara na ujasiriamali, Madam Lucy Longo ameeleza lengo la kuanzishwa kwa mafunzo hayo ya biashara.
Focus kubwa hii training ni kwa watu wanaosoma biashara na ambao hawasomi biashara, kwa ambao hawana kabisa knowledge ya accounting. Tafiti nyingi zilizofanyika zinaonyesha kwamba wanafunzi wengi wakiajiriwa wanatamani kwenda wakimaliza masomo wanatamani kwenda kujiajiri. Hiyo ni kwa sababu ajira zimekuwa chache na wasomi wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo katika mchakato wa kujiajiri wanatakiwa wawe na basic knowledge ya kutunza kumbukumbu za biashara watakazozianzisha. Hiyo ni kwa wanafunzi. Lakini lengo pia ni Kwa watu ambao tayari wana biashara huko mtaani, wengi wanaendesha biashara hawajui jinsi gani ya kutunza zile taarifa muhimu za kifedha za biashara. Kwa hiyo training hii inatoa fursa kwao kujifunza na kwenda kufanya practical kwenye biashara zao.
Mhadhiri msaidizi wa masomo ya biashara na ujasiriamali Baraka Mgongolwa ameeleza kiasi kilichopangwa kwa wanafunzi watakaojiunga na mafunzo hayo, huku akieleza vitu vitakavyofundishwa.
Kiasi elekezi ambacho tumeweka ni shilingi 60,000, na hiyo training itakuwa ni ya wiki moja na siku 2 za wiki inayofuata. Tumeona ni kiasi ambacho wengi wanaweza wakakimudu, kwa sababu sio kiasi kikubwa sana cha kutisha, kwa sababu kitahusiana na issue za practical, na unajua practical siku zote inahitaji muwe na vifaa mbalimbali kama vile kompyuta na vitu vingine, lakini mwisho wa siku tutakuja kuwapa pia certificate of attendance kwa wale wote ambao watafanikiwa kuweza kuhudhuria.
Aidha, wanafunzi wanaosoma biashara pamoja na ujasiriamali katika Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza namna ambavyo wamelipokea suala hilo la wahadhiri kuanzisha mafunzo hayo. Pia wameeleza namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru aliyetoa hilo wazo kwa sababu ni vyema sana kumuonesha mtu jinsi ya kutafuta kitu fulani kuliko kumpa kitu fulani bila kumuonesha jinsi ya kukitafuta. Kupata elimu ni muhimu zaidi kwa sababu inamsaidia mtu kumjenga kimaarifa na kujua jinsi gani ya kufanya. Elimu hiyo ni nzuri kutokana na sisi kama wanabame huwa tunasoma vitabu. Kitabu kimojawapo cha Rich Dad and Poor Dad kinaelezea kwamba it's good to learn more and get more knowledge more than making money. Kwa hiyo elimu hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wote watakaohudhuria na itawafanya waone njia na wapate maarifa zaidi ya kuhusu ujasiriamali.
Haya ni maoni ya wahadhiri pamoja na wanafunzi kuhusiana na training ya Fabec itakayoanza tarehe 4 mwezi wa 3 wakati wa likizo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Hadija Wilson Mwatende, UoI Digital.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Esther Sebastian.
Wakizungumza na UoI Digital, wanafunzi wengi wameelezea wazi kuwa wanagawa muda wa masomo na pale ambapo hakuna kipindi ndipo wengi wao hufanya biashara zao ili kuepusha kutumia muda wa vipindi.
Kwanza kabisa najihusisha na biashara za kuuza vitu vidogo vidogo kama bites, keki na waffles. Na nawezaje kujimudu? Kuna muda ule wa ziada ambao hatuingii kwenye vipindi. Huo muda ndo nautumia kwa ajili ya kufanya biashara zangu.
Kutokana na kozi ambayo tunaisoma sisi ni Applied Marketing Entrepreneurship. So ile applied inakuwa ni kufanya kwa vitendo. So syllabus ya kozi inaruhusu kusoma darasani siku 3 na siku 3 zinazobaki ni kwa ajili ya project. So Jumatatu, Jumanne na Jumatano ni siku za darasani, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ni siku za kufanya project.
Waziri wa biashara Chuo Kikuu cha Iringa Barris Francis, ambaye pia ni mwanafunzi wa ngazi ya shahada katika kozi ya biashara, amesema kuwa wanafunzi wanaosoma huku wanajihusisha na biashara wana nafasi kubwa ya kujifungulia biashara zao hasa wanapomaliza masomo yao.
Chuo ndo sehemu nzuri sana ya kujitafuta, kwamba unataka kufanya biashara, unataka kuwa mbunifu. Nadhani ni platform nzuri sana wewe kuonyesha uwezo wako ukoje, unataka kufanya nini.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kuhabarisha kidigitali. Na sasa ni wasaa wa anga la kimataifa. Taasisi za kijamii nchini Kenya zinatoa mafunzo ya afya kwa familia kutokana na nchi hiyo kuwa na gharama kubwa kwenye kupata huduma za afya. Neema Milton ana taarifa zaidi.
Benacare ni moja ya taasisi ya kijamii nchini Kenya ambayo inatoa huduma ya mafunzo ya afya kwa jamii, haswa wenye maisha magumu, ili kupunguza gharama za usafiri za wao kwenda kliniki na pia matibabu kwa ujumla. Faith Mwanjiku ni moja ya mhudumu anayetoa mafunzo ya afya ya nyumba baada ya nyumba kama vile kumsafisha mgonjwa, kupima presha. Hata hivyo, mafunzo hayo yamekuwa na matokeo chanya kwa watu wanaopata mafunzo hayo.
During our visits, we train the Relative who's willing to become the primary caregiver on how to go about the patient's lives, like taking vital signs, that is blood pressure, temperature, and pulse.
Wakati tunapowatembelea nyumbani, huwa tunatoa mafunzo kwa wanafamilia anayejitolea kuwa mhudumu wa mgonjwa, namna ya kumhudumia na kuchukua vipimo muhimu kama shinikizo la damu, joto mwilini pamoja na mpigo wa moyo.
We also advise and pulse. We also advise them about the diet and what to look out for in the patient, like signs and symptoms of anything that might be serious and needs urgent medical attention.
Pia huwa tunatoa mawaidha kuhusu lishe bora na pia namna ya kugundua dalili za iwapo mgonjwa anahitaji msaada wa dharura wa kiafya.
Petronila Mukhovi ni mmoja ya wafaidika ya mafunzo haya.
I've been taking mom to various hospitals, but I found they've been very expensive for me.
Nimekuwa nikipeleka mama yangu kwenye hospitali tofauti na kugundua kwamba ni gharama ya juu sana kwangu, siwezi kuimudu.
I couldn't afford. So I talked to my boss about my mom, and she introduced me to Benacare.
Kwa hivyo niliongea na bosi wangu kuhusu hali ya mama yangu na hapo aliniunganisha na kampuni ya Benacare.
So Benacare has been very supportive and helpful to me because they brought me nurses from the hospital to train me to look after my mom.
Benacare wamekuwa wenye manufaa makubwa kwangu kwa kuwa waliniletea wauguzi kutoka hospitalini ili wanifunze namna ya kumhudumia mama yangu.
So I know how to check her blood pressure, sugar levels, and it has been very much convenient for me because first thing I don't
Sasa nafahamu kuhusu kuchukua vipimo vya damu, viwango vya sukari mwilini na imekuwa rahisi sana kwangu kwa kuwa situmii muda mwingi na kwa hivyo niko sawa na hali hiyo.
Wanafunzi waliokimbia vita nchini Ukraine na kwenda mataifa mengine wanakabiliwa na changamoto ya kibali cha kuishi kwenye nchi hiyo. Neema Milton ana habari kamili.
Tukielekea nchini Poland, wanafunzi wa chuo cha udaktari waliokimbia vita nchini Ukraine na kwenda mataifa mengine barani Ulaya kama vile Poland, wanaishi kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji ya nchi hiyo kutokana na kukosa kibali halali cha kuishi kwenye nchi hiyo, hali ambayo imesababisha wanafunzi wengi kuacha masomo yao ya udaktari na wengine kusoma mtandaoni, kitu ambacho sio sahihi kwa taaluma ya udaktari, inapaswa kusoma kwa vitendo zaidi. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamesema wanapambana kupata mwafaka wa changamoto hiyo kwa sababu ni haki ya kila mtu kupata elimu.
Other students had to now leave.
Sasa tuna wanafunzi ambao wameondoka Poland kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji. Wengi wao wameamua kurudi nyumbani na kusoma kupitia mtandao, kitu ambacho hakiwezi kusaidia kwa kuwa masomo ya udaktari ni muhimu kupata mafunzo kwa vitendo na sio kwa njia ya mtandao.
Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Aisha Chamari. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Asante mtazamaji wa UoI Digital kwa kuendelea kutufuatilia, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Kwa kwanza na taarifa kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ni kwamba timu ya volleyball ya Chuo Kikuu cha Iringa yajipanga kukabiliana na timu ya volleyball kutoka Chuo Kikuu cha Mkwawa kwenye mechi ya kirafiki inatarajiwa kuchezwa mwishoni mwa wiki hii. Mwanamichezo wetu Irene Urasa akiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ana undani wa taarifa hiyo.
Timu ya volleyball ya Chuo Kikuu cha Iringa imejipanga kukabiliana na timu ya volleyball ya Chuo Kikuu cha Mkwawa kwenye mechi ya kirafiki. Mechi inayotarajiwa kuchezwa tarehe 3 mwezi wa pili Jumamosi kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Mkwawa. Aidha, Anset Godfrey amejinasibu kuwa timu yake ni bora na imejipanga kupata ushindi kwa mara nyingine.
Kwa sisi tunajipanga vizuri, tunaendelea na mazoezi, wachezaji wanafika mazoezini kwa wakati, na kama unavyoona kuna baadhi ya programs zinaendelea pale. Tunajiandaa kuendeleza ushindi, hatutaki kurudi nyuma tena. Tunajiandaa kwa ajili ya mechi, tujiandae kwa ajili tu ya kushinda. Kwa hiyo kwenye mechi kunakuwa na mambo mengi, kwa hiyo ili tupate ushindi lazima tujiandae vizuri zaidi, kwa sababu Mkwawa ni timu ambayo tunakutana nayo mara kwa mara. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitaenda kinyume na matarajio yetu.
Pia kapteni wa timu hiyo Andrew Chile ameelezea walivyojipanga kukabiliana na timu ya Mkwawa na wamewaahidi mashabiki wao kuwa watarudisha ushindi kwa mara nyingine nyumbani.
Sisi kama timu tunafuatilia, tunafanya Personal training saa zingine, na pia tunafanya proper training hapa unaona uwanjani na kwenye hizo team match au kwenye tuna friendly match kuongeza tu nguvu for our next game. Kwa tabia moja kuongeza stress. So sisi ndo tunaanza na call, tukimaliza call tunaanza kujimotivate sisi wenyewe na pia kuimprove kwenye uwanja wetu.
Sisi tumejipanga vyema, tuna mazoezi ya kutosha na tunaamini hiyo siku tutashinda. Sisi kama wachezaji uwanjani huwa tunaambiana tusi panic, tuwe tuna umoja, tushirikiane ili tuweze kucheza vizuri.
Na hivyo ndivyo timu ya volleyball Chuo Kikuu cha Iringa ilivyojipanga kukabiliana dhidi ya Mkwawa Volleyball Team. Nikiripoti kutoka viwanja vya volleyball ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Irene Urasa wa UoI Digital.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na sasa tukaangazie kunako michuano ya Azam Federation Cup ambapo hapo jana klabu ya Simba Sports Club ilicheza mechi yake dhidi ya Tembo FC inayoshiriki ligi daraja la tatu huko mkoani Tabora, na mchezo huo kutamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Mabao ya Simba Sports Club yakifungwa na Luis Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Karabaka pamoja na Jobe, na kuifanya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 4 na alama zake 3. Mtazamaji wa UoI Digital, na hizo ndizo habari za kitaifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Na sasa tupae kunako anga la kimataifa na moja kwa moja tukaangazia kunako ligi kuu ya Uingereza, ambapo hapo jana baadhi ya timu zilikuwa uwanjani kusaka pointi 3 muhimu, ambapo mechi ya mapema kabisa ilikutanisha Manchester City pamoja na Burnley, na mchezo huo kutamatika kwa Manchester City kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Na mchezo mwingine ulio kati ya Liverpool dhidi ya Chelsea, na Liverpool kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-1. Aidha, ligi kuu ya Uhispania pia iliendelea hapo jana, ambapo Barcelona waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Osasuna. Na mchezo wa mwisho katika ligi kuu ya Uhispania ilikuwa kati ya Atletico Madrid ambao wao walicheza dhidi ya timu ya Rayo Vallecano, na mchezo huo kutamatika kwa Atletico Madrid kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Aidha, ligi hiyo ya Uingereza inatarajiwa kuendelea hapo leo, ambapo leo kutakuwa na mechi kuu mbili, ambapo mechi ya mapema kabisa itakutanisha West Ham dhidi ya Bournemouth, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 4:30 za usiku. Na mchezo mwisho utakuwa kati ya Wolves dhidi ya Manchester United, na mchezo huo ndio unatazamiwa na watazamaji wengi wa soka duniani. Na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 5:15 za usiku. Mtazamaji wa Digital, na hizo ndio dondoo za michezo na burudani tulizokuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Aisha Chamari. Asante na kwaheri.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari na wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Ulikuwa nami Eda Mwanansolo, nikutakie wakati mwema. Asante na kwaheri.